Sababu maswali mengi sana ya watu walikuwa wanauliza, okay fine, mradi wa kwanza uliharibika kwa sababu umefilisiwa na serikali, mradi wa pili tukakuamini tena, fedha zimeenda wapi? Habari, karibu tena Urban Farm City Tanga katika mwendelezo wa hadithi yetu katika kisa cha kuanzishwa kwa Mr. Kuku, tangu ilipoanza mpaka ilipopata changamoto na hadi sasa kuanza upya kwa
Karibu tena Rubaba TV, na leo ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya story au historia ya Mr. Kuku ambaye alipoteza zaidi ya bilioni 5. Na hii leo katika sehemu ya pili anaeleza nini kilitokea baada ya kuporomoka kwa mradi wake wa kwanza na kupitia kesi nzito na kupoteza kila kitu. Wengi walidhani ndio itakuwa ni mwisho wa safari yake Mr. Kuku, lakini haikuwa hivyo. Aliamka tena akaanzisha mradi mwingine ambapo kwa muda mfupi ulifanya vizuri zaidi kuliko hata ule mradi wa kwanza, na watu wengi wakarudi kuamini biashara yake, na biashara ikakua kwa kasi na mafanikio yakaanza kuonekana tena na ikawa kubwa zaidi ya biashara au ubunifu wake wa mwanzo mara 8 zaidi. Lakini ghafla historia ikajirudia, mradi huo nao ulianguka tena, ulianguka vibaya zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Nini hasa kilitokea? Ni makosa gani aliyoyafanya tena? Na nini ambacho kilipelekea yeye kuweza kuanguka tena kwa mara ya pili licha ya kuwa amepitia funzo hilo kwa mara ya kwanza? Endelea kutazama video hii uweze kujifunza, lakini pia subscribe Rubaba TV kuweza kupata updates, habari na mafunzo mbalimbali yanayohusiana na kilimo na ufugaji.
Rubaba TV.
Ya mwanzo tuliishia pale baada ya kufilisiwa bilioni 5. Nini sasa kilifuata? Leo tutaendelea hapo. Baada ya kufilisiwa bilioni 5 na baada ya kusaini ule mkataba wa plea bargain, nilifutiwa mashtaka yote, lakini wakati nimeingia sasa uraiani upya na kila nikiangalia akaunti zote kuwa hazina pesa kabisa, nilibaki na chaguo mbili.
Uraiani na biashara za chaguo
Kwanza niuze mali zangu ambazo zipo hazikuingia katika makubaliano ya plea bargain, au nijaribu kuzungumza na taasisi za kifedha kwa ajili ya kupata msaada wa mkopo. Nilijaribu kufanya hivyo, kwenda katika taasisi za fedha, lakini hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu taasisi za fedha karibu zote zilikuwa hazinipokei ya kunikopesha niweze kufufua mradi wangu upya.
kwa ajili
Nikijaribu kuwacheki baadhi ya watu wangu wa karibu, kucheki kwamba labda mtu anaweza akanisupport kunikopesha au kunisupport kwa namna yoyote niweze kuinua biashara tena upya, jambo hilo nalo lilikuwa gumu zaidi. Kwa hiyo nikabaki na option moja tu ya kuuza baadhi ya property zangu niweze kuanza mradi upya. Na kweli niliuza magari, niliuza viwanja na property zingine ili kusudi tu nipate fedha ya kuanzisha mradi upya. Na kweli nilifanikiwa baada ya kuuza hivyo vitu. Ukirudi katika msingi wa biashara yangu mimi ilikuwa ni kukodisha mabanda, kununua kuku wanaofugwa na wafugaji wangu na kuwauza, bila kusahau kwamba mfugaji anapoleta kuku pale bandani, mimi ndio na supply chakula, mimi ndio na supply vifaranga, madawa kama wakala kwao. Kwa hiyo nilirudisha biashara kidogo kwa kuweka mwenyewe, na baadaye nikaanza kufanya matangazo upya kukaribisha watu kukodi mabanda na kuweka kuku. Safari ya upande wa kufufua biashara nilifanikiwa kwa asilimia zaidi ya 80, kwa sababu wakati napata matatizo 2019 hadi 2020, tulikuwa na mabanda tu haya mabanda makubwa yale 14 wenye uwezo wa kuingiza jumla ya kuku 280,000, na nilivyokuja kufufua 2021 kwa kushiriki, kwa kutumia fedha zangu zile binafsi baada ya kuuza baadhi ya mali zangu na kupitia wawekezaji wengine wapya ambao walirudi na hata wengine baadhi ya wale wa zamani walirudi kunisapoti upya, nikawa nimeweza kufungua kiwanda cha chakula cha kuku ambacho kilikuwa na uwezo wa kutengeneza tani 60 za chakula kwa siku. Nilifanikiwa kutengeneza hatchery kwa ajili ya utotoleshaji wa vifaranga. Nilifanikiwa kufungua shamba jipya la kuku wazazi wa broiler, na pia tukafanikiwa kuwa na wawekezaji wengine ambao waliwekeza kwenye mashamba ya kuzalisha mahindi kwa ajili ya kukifeed kiwanda cha chakula cha kuku. Niliweza kufungua pia machinjio ya kuku wa broiler, na pia tukawa tumeweza kufungua maduka sehemu tofauti tofauti hapa mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza product ya kuku.
Kwa hiyo sehemu kuteka
Yaani kwamba tulikuwa tumetegemea kufika level ya magiant wakubwa ambao wanakuwa na distribution shops zao. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia hatua hiyo. Kwa hiyo naweza kusema baada ya kurudi nilirudi kwa nguvu kubwa sana na mafanikio makubwa. Sasa nini ilitokea hadi kufa tena mara ya pili?
changamoto
Hii mara ya pili, kumbuka, mradi haukufa kwa sababu ya kufilisiwa, kwa sababu maswali mengi sana ya watu walikuwa wanauliza, okay fine, mradi wa kwanza uliharibika kwa sababu umefilisiwa na serikali, mradi wa pili tukakuamini tena, fedha zimeenda wapi?
weka wazi la
Kwaje? Kiukweli tulifanikiwa kurudi kweli tena tukiwa tumekuwa zaidi ya mara 8 ya tulivyokuwa mwanzo. Biashara zote zilikuwa zimefufuka mpya, sio biashara za zamani. Biashara ya zamani ilikuwa ni wale kuku tu tunawafuga, na ndio tuliokuwa na experience nayo. Wakati tumeshafungua kiwanda cha chakula, tumefungua parent stock, tumefungua mashamba, tumefungua machinjio. Hizi project zote zilikuwa zinategemea mawazo yangu mimi. Hizi project zote zilikuwa zinanitegemea mimi kutengeneza mfumo ambao sasa ujiendeshe wenyewe baada ya kuwa nimeshaweza kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo ilikuwa niingie step ya pili ya kutengeneza mfumo, na hapa ndipo biashara ilikuharibika. Kwa sababu gani? Sababu zilikuwa mbili. Kwanza, baada ya kumaliza kesi na serikali na wakati mimi naendelea kupambana kufufua biashara, nyuma yangu nilikuwa na watu wengi sana ambao wamepoteza fedha kwenye mradi wa fedha zilizotaifishwa. Sasa nilikuwa napambana kufufua biashara huku wenzangu wakihangaika kwenye vyombo vya dola kudai haki zao. Wapo waliokuwa wanakwenda mahakamani, wapo waliokuwa wanakwenda polisi, wapo waliokuwa wanafanya harassment wao kama wao kwa nguvu zao. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa natakiwa nielekeze akili na nguvu na utulivu wangu kwenye kuunda miundo ya biashara kwenye hizi biashara mpya na ile ya zamani, zaidi ya biashara 5 zinanitegemea mimi nitengeneze mfumo. Nilijikuta nautumia muda huo kuhudhuria kwenye makesi, kusolve conflicts za watu ambao wananidai. Imagine kwa siku moja nilikuwa na wito wa mahakamani zaidi ya 3. Na kama unavyofahamu, ukifika mahakamani unaweza ukapangiwa session saa 4 ukaja kuwa attended saa 6 au saa 5. Na ukiwa attended sio kwamba inaisha dakika 15. Kwa hiyo unakuta mwingine kakufungulia kesi Kisutu, mwingine kakufungulia kesi High Court, mwingine kakufungulia kesi unakuta labda Segerea. Sasa zote hizi unatakiwa uende, unalipa wanasheria gharama, lakini kuna muda lazima wewe mwenyewe muhusika uende au mtume mfanyakazi ambaye ilibidi uwe katika team muweze ku brainstorm kutengeneza system.
uende mwenyewe kusikiliza
Kwa hiyo nikajikuta napoteza muda mwingi sana katika hayo. Bado kuna wanaokwenda polisi, na wanaokwenda polisi ndio mbaya zaidi. Bora mahakamani unaenda ukatai kesi, utasema nadaiwa kweli, utaongea, mwisho wa siku hakimu atahukumu kulingana na anachokiona. Lakini mbaya zaidi, mtu anayekwenda polisi haendi kusema kwamba amewekeza kwako, mlikuwa na biashara, anaenda kuichora kesi ya wizi wa kuaminiwa.
unapofika pale ama
Kwa hiyo unapoitwa pale definitely inakuwa ni jinai, sio madai. Sasa kupambana na kesi ya jinai inachukua muda mwingi sana. Inachukua muda mwingi sana, inakutoa kwenye mstari. Najaribu kuelezea vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio vilikuwa sababu ya kufeli mradi wangu. Hii sababu ya kwanza. Kwa hiyo muda mwingi sana wa kupambania project nilikuwa natumia kupambana na makesi. Sasa Mwekezaji mpya yeye haelewi chochote wewe unachopambana nacho, na uwezo ukaanza kujiweka wazi kwamba leo nimeenda mahakamani, nimetumia time hii time hii. Watu wanakuona nje you are normal, lakini siku yako is a hell, yani ni jahannam kabisa, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wacha wale wanaotumia nguvu harassment. Unatembea barabarani, kuta mtu anakutukana, kuta mtu anakudhalilisha. Umeenda zako benki, unaanza kudhalilishwa benki, matusi, tapeli wewe, mambo kibao yani. Kwa unajikuta unatoka nje ya mstari kabisa. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kupambana na kitu kama hicho. Wapo wengine wanaenda mpaka kwenye vyombo vya kijeshi, unapigiwa simu na afisa mkubwa wa jeshi, njoo, unaelezewa kesi yako pale. Hiyo sio kawaida kama hujazoea kuona watu wamevaa magwanda na umefika ofisi kubwa ya jeshi, unaulizwa pale, unajibu. Acha wengine wanaokwenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, wanakwenda kwa mkurugenzi wa manispaa. Kote huko ni sehemu ambazo unazitumia muda kwenda. Ule muda sasa uzalishaji ulikuwa unashindikana. Ukija kwenye project ya mahindi, project ya mahindi tulianza kulima Tanga. Na kwenyewe changamoto zilikuwa, acha hizi changamoto za nje za pressure za watu, lakini changamoto kwenye utendaji wa ile kazi yenyewe, kwa sababu asilimia kubwa unawaachia watu sasa ili wewe uweze kupambana na mambo ambayo ukia ignore, ukiitwa kesi polisi, ukiitwa kesi mahakamani, usipoenda inakuwa mbaya sana. Kwa hiyo katika production inabidi uachie watu wafanye. Sasa angalia kwenye shamba la Tanga. Shamba la Tanga lilikuwa lina sehemu karibu tatu. Sehemu ya kwanza tulikuta ni pori, kulisafisha lile pori. Unakuta wakati huo tulipewa estimation na muhindi ambaye alikuwa anafanya kazi ya kusafisha. Alitupa miezi 3 kwamba tutakuwa tumemaliza. Tukalipa miezi 3, akaingiza mashine kusafisha. Miezi 3 imepita, ndio kwanza tumesafisha robo ya eneo zima. Tukafanya assessment tena upya, wakatumia miezi 9 kusafisha eneo lile. Wakati huo mwekezaji wa mahindi yeye alishafanya booking yake, alishalipia mbegu, kashalipia mbolea, kashalipia management, anasubiri shamba ili muingie kwenye execution. Mli target miezi 3, imeenda miezi 9. Yeye ali expect ndani ya miezi 9 awe ameshalima na ameshavuna tayari. Nimetengeneza conflict mpya ya kundi jipya, acha lile la kipindi cha kufilisiwa, hili ni kundi jipya. Wakiweka akili zao na project iliyopita, mtu anaona kabisa hapa nimetapeliwa. Sasa baada ya kumaliza kusafisha, tukaingia kwenye installation ya mifumo ya maji, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuweka mifumo ya maji ya umwagiliaji. Tukatafuta engineer, sikufanya kiholela au kienyeji, tafuta engineer. Nafikiri sasa hivi anasikia, sitamtaja jina lake lakini yupo. Tukamleta akafanya assessment. Kwanza tupe infrastructure, yani ni vifaa gani tunavihitaji vya kulima kulingana na ukubwa wa shamba. Akatuambia tununue tractor, nakumbuka that ilikuwa ni John Deere. Tukanunua ile John Deere na complete set, yani ina planter, ina jembe, ina ile ya kufanya halo na kila kitu. Akaja tukafanya assessment ya source ya maji mtoni pale na sehemu ambayo tulichimba bwawa. Lile bwawa lilikuwa na uwezo wa kuingiza maji lita milioni 2. Katika lita milioni 2 hizi, baada ya engineer kusuggest mifumo, tukainunua. Kwanza ile mifumo tu na yenyewe ikachukua zaidi ya miezi 4 kufika, sababu ilikuwa inaagizwa kutoka China mpaka kufika. Wakati huo mambo ni mengi kweli bandarini, sijui ilichukua miezi 4 vifaa kufika, kutoka siku 60, 30, 45 ambazo tulizikadiria. Yule mwekezaji kumbuka, aliweka mahindi, ilishapita zaidi ya miezi 9, umemuongeza tena, tuna sign addendum tu kwa amend zile terms za contract. Lakini baada ya vifaa kufika, tukafanya installation vizuri. Watu walikuwa na subira hivyo hivyo ya kulazimishana. Wapo wengine sasa ni new conflict, yeye hataki kukuelewa na yeye anaenda kupush kwenye vyombo vya dola, pressure inaongezeka. Sawa. Mwisho wa siku tumekuja kuweka pampu ambayo kwa mujibu wa engineer alisema ile ndio pampu kubwa we can have kwa wakati ule.
Generator.
Eneo lilikuwa bado hatujavuta umeme ile. Kwa hiyo ilikuwa tunategemea pampu za diesel.
Kwa hiyo tuliagiza ile pampu yenyewe. Malengo ya kazi yetu tulikuwa tumetengeneza block 12 za eka kama 40 40 hivi, ambayo kila block moja kama tungekuwa tunajaza maji lile bwawa la lita milioni 2 kwa masaa 3, ndio malengo. Ilikuwa ile siku ijazwe mara 4, kwa maana ingekuwa inajaza na tunamwagia kwenye block.
Kwa siku
Kwa hiyo block 4 zingekuwa zinamwagiwa kila siku, kwa sababu kila block moja ukimwagia maji leo ya mahindi, baada ya siku 3 au 4 unatakiwa uwe usharudi tena kuimwagilia. Kwa hiyo kwa block zetu 12, kwa block 4 kila siku ilikuwa tume project kufanya hivyo. Kwa hiyo unajikuta sasa kutokana na nguvu na kutokana na ilipo source ya maji kuna kama muinuko. Nafikiri engineer alifeli hesabu zake, na ni swala ambalo mimi sina ujuzi nao, sijui. Kwa hiyo nilikuwa namtegemea yeye zaidi. Engineer, mwisho wa siku tunapata result, lile bwawa badala ya kujaa masaa 3 linatumia siku 6 hadi 7 kujaa. Nakumbuka kila baada ya siku 3 unataka urudi kwenye block 3 nyuma, block 4, ili uweze kumaliza block zote. Mind you, tumeshapanda block zote mahindi. Kwa hiyo tukawa tunajikuta tunamwagia block moja tu. Kumbuka hizo hela tulizoweka pale chini kupanda ni za watu, ni watu ambao tumewakodisha mashamba, wamenunua mbegu, tumeweka pale. Yote haya ni mambo ambayo yamechangia, ni biashara mpya, lakini kumbuka ilikuwa haukai na engineer kudiscuss kwa sababu hiyo time haipo. Ilikuwa ni unasikiliza anakwambia nini ndio unakifanya. Time haipo kwa sababu time yako yuko unapambana na makesi. Time yako yuko unapambana na watu mtaani wanaodai haki zao, wana haki ya kufanya hivyo. Sasa mwisho wa siku project Tanga ikafeli, hatukuzalisha. Nikarudisha ripoti kwa wawekezaji, lakini unaporudisha changamoto kwa mwekezaji haitoshi, unatakiwa uirudishe na solution yake, umefanya nini. Kwa hiyo nikairudisha solution, nikarudisha ile changamoto kwa wawekezaji kwamba kuwaelezea kimetokea nini, na nikawapa solution kwamba tumehamisha mradi kutoka Tanga kupeleka Simanjiro, kwa sababu kama Tanga tunataka tuufanikishe zaidi, inabidi tuinvest zaidi kuweka mifumo ile ya umwagiliaji ikae katika uhitaji tunaotaka. Hela hiyo haipo. Wakati huo tulikuwa tumekodi ekari 2000 Simanjiro. Jumla ya eneo tulikuwa tumepewa ilikuwa na eka 5000, lakini kwa capacity tuliokuwa nayo kwa wakati ule ilikuwa ni eka 2000 tu ndio tumeweza kuilima. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kwamba tumehamisha mradi kutoka Tanga na kupeleka Simanjiro, watu walielewa, wakatupa muda, tukapambana tulivyopambana, na mwisho tulipata tulichokipata. Sasa shida ikaja nyuma, huku nyuma tunapambana na mahindi, project zote za mahindi tunapambana nazo ili kusudi yapatikane mahindi kwenda kufeed kiwanda. Mwekezaji wa shamba anategemea chakula kile kinachopatikana tuingize kwenye kiwanda, kiwanda kiuzie mashamba ya kuku wa broiler wa nyama na wale wa parent stock. Hela inayopatikana kule baada ya kuuza kuku wa nyama, maana yake ndiyo ije kuwalipa wale waliolima mahindi. Sasa mwisho wa siku, baada ya kuchukua mahindi na kuingiza kiwandani, kutoa production imetoka vizuri, kuingiza kwenye uzalishaji, kuwapa kuku wale wa nyama na kuwapa wale kuku wazazi. Result tuliyoipata ndio anguko lilikotokea. Baada ya kupeleka chakula kwenye kuku wazazi wale wanaotaga mayai ambayo tuyatotoleshe tupate vifaranga vya kuku wa broiler, kuku hawakuperform vizuri, production ya mayai ikashuka. Kuku hawakuperform vizuri, wakaanza kufa wale kuku wazazi walikufa vibaya mno kutokana na low quality ya ile chakula tuliyozalisha. Kwa hiyo vifaa bora vya kuzalisha chakula si tija. Tija ni timu nzuri ya uzalishaji na formula yenu kuiperform vizuri, lakini quality ya raw material na yenyewe ni jambo zito sana. Sasa bado tulikuwa na kuku zaidi ya 200,000 shambani wa broiler. Kwa hiyo tukajikuta chakula kile kile kilichoenda kwenye broiler kule ndo kikaenda kuharibu zaidi. Wale kuku wa broiler baada ya kutoa siku 30 35, tukaenda miezi miwili na huku wanakufa. Ilikuwa ni pigo zito sana zaidi ya kufilisiwa.
Kwa hiyo nikajikuta tumepoteza kuku wanakufa, wamekufa. Lakini njoo kwenye baadhi ya mayai ambayo tulifanikiwa kuzalisha kuweka kwenye hatchery. Nakumbuka trip ya mwisho tumechukua mayai 60,000 na kuweka kwenye incubators, tulitoa vifaranga 2,000 tu katika mayai 60,000. Sababu narudi pale pale, management ilikuwa inasimamia kila kitu yenyewe, mimi sipo ambaye ndio kiongozi mkuu. Mimi nakuja kupata result tu, tumeweka mayai 60,000 tunakuja kupata vifaranga 2,000. Sehemu ambayo ulikuwa unategemea labda ukipata hata vile vifaranga ufanye chochote, lakini project ya pili ilikufa kwa namna hiyo. Tukarudisha ripoti. Nakumbuka wakati huo pressure imezidi sasa, nina kesi za makundi mawili na nina wawekezaji wa fedha ambayo ilitaifishwa, nina wawekezaji wapya ambao wamewekeza fedha zimeharibika kwenye mradi. Ilikuwa ni pressure kubwa na mradi ndio ulifia pale, na ulikufa kwa sababu sio kwamba fedha haikuwepo, lakini changamoto ilikuwa pressure ya watu wanaodai ilikuwa kubwa sana, kwa sababu na pressure ya watu wa zamani na pressure ya watu wapya. Kwa hiyo sasa ikajikuta siwezi.